Professor Jay ameweza kushambuliwa sana mtandaoni, na hii ni baada ya interview ambayo alifanya pale Times FM na Lil Ommy kupitia show ya The Playlist. Na kwenye interview hii aliulizwa vile vile kuhusiana na masuala ya HARMONIZE kuondoka WCB. Na yeye kama mkongwe akazungumza tu kwamba kama kijana kaondoka bila shari, basi mwache atafute maisha kwingine, mambo mengine yaendelee. Lakini akamsifia vile vile HARMONIZE kwamba amekuwa ni mtu ambaye anakumbuka sana kurudisha kwenye jamii ama giving back to the community, au sio? Sasa hii imemsababishia povu zito sana tangia kipande hiki kimeenda hewani mtandaoni, amekuwa akizungumzwa wakimtukana na wengine wakiona kama anakosea, wengine wakiona kama anamsifia HARMONIZE na kumsahau Diamond, which ni kitu ambacho naona sio sawa, kwa sababu yeye aliongea tu kutokana na kile ambacho ameulizwa, au sio? Sasa inaonekana pengine uvumilivu wa matusi hayo umemshinda, akaamua kuchukua ile kipande cha interview na kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, nyie watoto nisikilizeni tena na tena, kisha mkishasikiliza kwa makini kituo kwa kituo, mrudi hapa na upupu wenu tena, hasa wewe katoto CARRYMASTORY na wenzio. Shout out kwa my playlist ya Times FM. Akawatag Lil Ommy pamoja na watangazaji wengine ambao wanatangaza kwenye kipindi hiki cha The Playlist.
Okay. Kwanza kwa upande wa Profesa, kiukweli kama ulivyosema ndugu yangu hajakosea, kama mkongwe, kama msanii wa zamani aliulizwa, na tunafahamu pia HARMONIZE na Profesa kuna wakati walifanya kazi pamoja na ngoma ambayo watu wengi walifanyaje waliipenda. Kwa hiyo amekuwa ni kama mdogo wake, ni kama kijana wake ambaye katika kazi walishafanya kazi pamoja, na yeye pia kwenye game yuko muda mrefu. So kama msanii wa zamani unapoulizwa kuhusu msanii fulani lazima utoe maoni yako kwamba unamuonaje. Kwa Profesa kumzungumza HARMONIZE kwa njia ya positive si kitu kibaya. Profesa amekuwa akifanya kazi na wasanii wengi, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Singeli, kuna wakati aliimba na Sholo Mwamba. So amekuwa ni msanii ambaye anagusa wasanii wadogo wadogo ambao wanafanya vizuri katika muziki wa sasa. So sijaona sababu ya msingi ya watu kumshambulia Professor Jay kwa kile ambacho amekizungumza kizuri kuhusu HARMONIZE, kwa sababu mtu yote ukimuuliza kuhusu HARMONIZE hawezi akasema aanze kumponda, kwa sababu tunaona kazi yake anaifanya, kazi ni nzuri. Kwa hiyo kwa Joseph Haule kumzungumza HARMONIZE kwa njia kama hiyo haikuwa mbaya, na mimi nimependa pia kwa sababu ni mkongwe na ni msanii ambaye anayefahamu vizuri game yetu.
Sawa, sasa baada ya kuposti hiyo clip ambayo kama nilivyoitaja na nilivyoizungumza mwanzoni kwamba alikuwa anajibu hilo swali kwenye hii interview, na majibu yake ni kwamba alisema tu kwamba HARMONIZE kama kaondoka kwa hajaondoka kwa shari, basi ni heri aweze kuondoka na kujitafutia maisha sehemu nyingine. Sasa Carry alikuja kumjibu CARRYMASTORY kwa sababu kwenye hii posti Profesa alimtagi CARRYMASTORY akimfanya kama ndio kiongozi wa watu ambao wamekuwa wakimtukana ama kumshambulia huku mtandaoni. Sasa CARRYMASTORY baada ya kuwa Profesa amemtag hapa, yeye akaja akacomment akasema, Mheshimiwa, wewe hujui ya ndani, unasikia nje nje. Unajua kwa nini Diamond na wasanii wake hawaposti tena kazi za Makonde anazoachia kwa sasa akiwa nje ya WCB? Muulize Diamond, si rafiki yako? Akaweka emoji za kucheka. Hiyo kugawana umaskini kawaida, hata Diamond aliamua kumsign akaganga njaa mpaka akatoboa. Mpaka sasa mkataba haujavunjwa. Dogo kiburi anaendelea na mambo nje ya WCB kibabe. Umeona? Alafu profesa naye akaja akamjibu hapa Carry akasema, natumaini mmesikiliza vizuri na mmenielewa vema nilichokimaanisha. Kwa hivyo inaonekana pengine watu wametafsiri vibaya hiki ambacho alikisema Professor Jay. Na maoni mengi ama comments nyingi zimeenda sana kumtukana na kumshambulia kuona kama kakosea. Lakini nitarudia pale pale kwa ambao hawajasikia kipande hiki cha interview. Profesa kama alivyokuwa ameulizwa kuhusiana na situation hii iliyopo sasa hivi kwa HARMONIZE kuondoka WCB, na yeye akasema kwamba ni jambo la heri. Na vile vile nimezungumzia hapa swala la HARMONIZE kuonekana anaisaidia jamii ama tunasema kutoa ama kurudisha kwenye jamii. Profesa alimsifia vile vile kwenye hili. Sasa watu wameona kama Profesa kumpa sifa HARMONIZE bila kumsifia Diamond ambaye amemtoa ni kama anakosea.
Yeah, ni kweli. Unajua mara nyingi unapozungumza katika mitandao ya kijamii au unapoongea na watu wengi, mapokeo yanakuwa tofauti sana. Kuna ambao watakuelewa ambacho umekizungumza, lakini kuna wengine pia hawatakuelewa ambacho umekizungumza. So kwa Professor Jay kuna wengi kama vile hawajamuelewa, wanahisi amezingua, lakini kama ukisikiza vizuri, yeye amesisitiza kwamba kama HARMONIZE ameondoka kwa uzuri, si kwa ubaya, basi kwake hakuna shida. Lakini pia akasema alimsikia meneja akisema kwamba yeye kijana amefuata taratibu zote za kuaga pale. So kwake yeye amezungumza ambacho yeye amekiona kama msanii, kama mdau mwingine, maoni yake ni hayo. So mimi tegemea kuona kila mtu akipokea tofauti.
Utaongea maneno mengi, utaongea kitu, lakini mapokeo yatakuwa tofauti. Kuna ambao watakuelewa na kuna ambao hawatakuelewa. Yeah.
Na kwenye kipande hiki Profesa vile vile aliwaomba mashabiki waache kumponda HARMONIZE na wamsupport. Na kingine ambacho alikiongezea Profesa ni kwamba WCB wao kama wazazi wa HARMONIZE inabidi tuwampe bless ama wampe baraka zote za HARMONIZE kuweza kuendelea na maisha mengine. Sasa kuna comments, nitasoma comments mbili. Huyu mmoja alicomment akasema, well said Shem, muhimu ameondoka vizuri na akumbuke mchango wa Diamond. Ni hatua kubwa HARMONIZE amepiga na amekuwa na uthubutu. Sometimes in life you need to stand alone just to make sure you still can. It takes courage to stand alone. Ni ujasiri pia kuamua kusimama yeye kama yeye, sio kitu kidogo. Sawa, huyu alimuunga mkono profesa. Lakini huyu mwingine akaja akaona kama profesa kazingua, akaja akacomment akasema, nilichoamini leo ni kwamba si kila mzee ana busara, kumbe hata wapumbavu wanazeeka. Nilijua wewe utakuwa mstari wa mbele kumkemea huyu dogo anayeyumbishwa na nguvu za mapenzi. Na kingine ujue HARMONIZE amekuwa balozi wa muziki wetu kupitia WCB, maana HARMONIZE hakuwahi kujipatia kolabo na msanii yeyote nje kupitia kazi zake na jina lake, bali kupitia Diamond Platnumz. Nadhani hujui kwamba wanaomtukana wote ndo wale waliomtetea wakati mnasema hana kipaji. Wanaona kama mnamjaza ili aanguke, kwani hajatosha kusimama yeye kama yeye. Let's get a story. Umeona? Kwa hivyo huyu ana crush hapa Professor Jay na kuona kama profesa pengine anakosea kuonekana sasa hivi anamsupport HARMONIZE, kwa sababu anasema wengi ambao wanamtukana HARMONIZE sasa hivi ndio waliomsupport kipindi HARMONIZE hana kitu ama hana uwezo ambao yuko nao sasa hivi. Kwa hivyo yeye anaamini kwamba HARMONIZE bado hajatosha kujisimamia ama kusimama peke yake.
Unajua watu wanazungumza au ni wasanii wengi au wadau wa muziki wanazungumza kwa kile ambacho wanakiona kwa nje, kwa sababu mtu yoyote ambaye hayupo ndani ya Wasafi hawezi kujua nini ambacho kinaendelea kati ya HARMONIZE na uongozi wake. So ukimuuliza mtu yoyote azungumze kuhusu issue ya HARMONIZE kikawaida au kimuziki, atamzungumza vizuri kwa sababu haelewi nini ambacho kinaendelea ndani. Kwa hiyo Profesa amezungumza kwa kile ambacho anakiona yeye, ambacho anakiona yeye kwamba hamna shida kama yeye ataamua kuondoka, na ametoa mfano kwamba mtoto labda akikua kwenye familia, anapotoka kwenda kutafuta maisha lazima mzazi atampa baraka zote. So amezungumza kwa kile ambacho yeye anakiona nje, lakini mengine ambayo yapo ndani labda kati ya HARMONIZE na uongozi wake hakuna ambaye anajua huko nje. So mtu ambaye utamuuliza yeye akuzungumzie kuhusu hili swala, anazungumza kwa kile ambacho anakiona, na hakuna ubaya mtu kutoa maoni yake kwa kile ambacho yeye anakiona.
Sawa, sasa kuna huyu mwingine akaja akaandika, huwezi kujifananisha wewe na HARMONIZE. Wewe ukisema ulipambana tutakubali, tena kwa herufi kubwa. Sasa huyo aliyekuwa anafanyiwa hadi promo ya nyimbo zake, analipiwa chakula hadi sehemu ya kulala, ananunuliwa hadi nguo, unasemaje kapambana? Hapo kubali ulibugi bro. Umeona? Kwa hivyo huyu anamwambia profesa akubali kwamba aliteleza kuweza kuongea kauli kama hii. Huyu mwingine akaja akamsupport akasema, kaka, ningekuwa mimi ndiye natoa tuzo za hekima na busara ningekutunuku wewe. Una fakti zenye kuonesha unajali na kupenda maendeleo ya watu. Be blessed. Umeona? Kwa hivyo kuna wana wengi ambao wamempinga, lakini kuna wachache ambao vile vile wamemsupport. Hayo mwingine akaja akasema, hivi kweli mkuu unaweza kumsifia Makonde yule bila kumtaja Diamond Platnumz? Ila sishangai hata Juha alikuwa kiongozi. Kwa unaona kamtusi mpaka Mheshimiwa Professor Jay.
Lakini unajua kama nilivyosema, kila mtu anakuwa na maoni yake. Ukimsikiza vizuri Profesa kwenye akili yake anavyoongea kabisa, ni wazi anafahamu mchango mkubwa wa Diamond kwa HARMONIZE. Yaani hata ukiangalia mazungumzo yake anayozungumza, ndio maana akasema kama mtoto kwenye familia umelelewa, umeona, na wazazi wako, unapokwenda kujitafutia mwenyewe lazima mzazi atoe baraka zote. So amezungumza hiyo kwa kimfano kwamba akimaanisha kwamba Diamond ndio kama vile mzazi ambaye pengine alimlea HARMONIZE kwa muda mrefu, lakini kwa sasa amekuwa anaamua kutoka kwenda kutafuta. So ni vema mzazi ambaye ni Diamond kutoa baraka zote. Yeye amezungumza hiyo kama kaka. Unafahamu Profesa ameanza game kitambo sana, Mondi mwenyewe amemkuta, HARMONIZE pia amemkuta. So yeye hawezi leo kaamua labda kumzungumza HARMONIZE vibaya kwamba amezingua. Kama kaka lazima uwe na busara kwenye kuzungumza. So yeye amezungumza kwa busara.
Kwa hiyo lazima watu waelewe yule ni kaka mkubwa katika mziki. Wote hao wote wawili hawa wamemkuta katika mziki. So yeye hawezi kusema azungumze kwa upande wa kumponda Harmonize, hapana, amezungumza kwa njia ya kutengeneza. Kwa hiyo inabidi sometimes watu waweze tu kuelewa, ni uelewa tu.
Pengine mashabiki nao kuna vitu vyao ambavyo wanatamani kuvisikia, lakini unakuta mwisho wa siku haviwi ama mtu hawezi kusema. Lakini ukiangalia kama ulivyozungumza, Profesa kashafanya kazi na wote wawili, kafanya kazi na Diamond Platnumz, akaja akafanya kazi na Harmonize. Kwa hivyo watu pengine wasifikiri labda ni chuki na vitu vingine kama hivyo. Ukijaribu kusikiliza kwa makini ambacho amekiongea Profesa, unaweza kupata picha. Yeye ameongea kwa lengo la kujenga, hakutaka kubomoa, sijui imekuaje, dogo kakosea ama kazingua, hapana, ila aliongea kama kweli ameona anajitosheleza na ameaga vizuri, kwa nini tusimsupport? Kwa hivyo ndo kitu ambacho amekiongea Profesa, lakini mwisho wa siku mashabiki hawajaelewa, wameweza kumshambulia vikali, na inaonekana Profesa hajazoea masuala ya mitandao, kutukanwa na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana leo kaweza kuposti kuonesha pengine amechukizwa ama hajapendezwa na haya mashambulizi ambayo amekuwa akiyapata. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.